In fact, leo kutakuwa kuna concept chache lakini hakuna kitakachoharibika. Kwanza nipo na maswali kama mawili smart sana na ni muhimu sana kwenye jamii, lazima niwaulize ili muelewe. Je, ni kweli dawa au tuseme kiburi na majivuno ya mke ni kuongezewa mke wa pili? Nikirifaa ujio wa Mr. Tano na Naomi kwa house yake akiwa na mwanamke aliyemchagua. Je, hapa ndani patakalika? Ni nani atamiliki kitanda kama sehemu yake ya ndoa? Hii ni mbaya sana. Na hii inatoa jawabu gani katika maamuzi ya Mr. Tano kusaini mkataba wa talaka, japo aliutupa chini na sidhani kama yu tayari. Hilo ni swali la kwanza. Kabla ya swali la pili, kuna concept hii hapa. Miongoni mwa watu Zumbukuku, Zuzu, Buju, Zezeta ni Suzi. Huyu ni nyau sana. Yaani Semeni apore mali zote halafu ampatie share mkamwana akiamini ataolewa na John. Kivipi hasa? Kibaya zaidi hajui kama Sandra ana ujauzito wa John. Ni patamu hapo. Amini Suzi atarudi nyumbani kwa mama yake Abigail, kope zimeraruka, mijicho imemtoka futu. Swali la msingi ni hatima ipi iliyopo kati ya hili jambo? Hatima yao tuseme iko wapi? Asubana. And concept ya tatu inakwenda na swali smart sana. Kuna komenti moja hii hapa, kama unaiona, huyu mwanafamilia alicomment kwa page ya, amini kwa page yetu ya Kibox Media FB, kwa maana Facebook. Sasa nikaunganisha alichokiongea na kitendo cha John kumrarua mama yake kwa maneno makali. Je, huu ni mfumo bora wa maadili au fadhila za mzee Tano Semeni hajaziona? Au una maoni gani kuhusu hii comment? Sawa, naomba niichambue kidogo, unaweza usielewe. Ipo hivi, yaani John ana baba yake Mr. Khan, si ndio? Na huyo Mr. Khan mke wake alikuwa ni nani? Tuseme alimpatia ujauzito alikuwa ni Semeni. Na huyu mzee Tano alikuwa na mke aliyezaa mtoto na Sandra kwa maana ya Mwasi, si ndio? Ehe. Sasa ana watoto wawili mabinti. Halafu Semeni anakuja kuolewa na mzee Tano akiwa na mtoto wa kiume. Siri zimeshafichuka kwamba huyu mtoto wa kiume sio wake, ingawa mwanzo aliambiwa ni mtoto wake, si ndio? Na ndio maana hata kwenye masuala ya ndoa ilikuwa ni ngumu sana Sandra pamoja na John waweze kuoana. Sasa imagine mzee Tano alimuoa Semeni akiwa na mtoto wa kiume, halafu huyu mzee Tano ana mabinti wawili, Sandra pamoja na Winnie. Ni sahihi John kumwoa Sandra ingawa Sandra ana mama yake na huyu John ana baba yake? Je, ni sahihi hawa watoto kuweza kuoana? Nikawa nakumbuka ushauri wa mzee Tano akisema kwamba Sandra anapaswa kuolewa na King na wala sio John, na Suzy anapaswa kuolewa na John na wala sio King. Hiki kitu nimekuja kupata majibu kwamba inatakiwa, I mean, kwa mujibu wa swali na majibu ambayo mtanipea, mtakuja kupata jibu kwamba Sandra na John hawapaswi kuoana. Hebu itafakari hiyo statement. John ana baba yake, mama yake ndiye Semeni, halafu Sandra ana mama yake, baba yake ni mzee Tano. Baba amemuoa Semeni, halafu mtoto wa kiume wa Semeni anataka amuoe mtoto wa kike wa mzee Tano. Hii inawezekana? Naomba niambie kama inawezekana. Najua kuna watu wazima hapa wana akili zao zimekaa smart, wanajua haya maisha, wanajua concepts ambavyo zinakwenda, wanaweza kutoa ushauri na majibu yakinifu. Na concept ya nne, mzee Tano na Semeni hawafahamu sura original ya Suzy, na kuna mpango mzito kati ya Suzy na King utakaoleta vimbwanga hapo mbele. Still wait. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hizi segments madhubuti kama nne ili tuweze kuifocus next episode. But niambie, kitendo cha John kumfokea mama yake Semeni ni sahihi kwa kizazi cha leo ama sio sahihi?
Nafikiri sayansi na teknolojia pamoja na utandawazi inaweza ikawa imechangiwa kidogo na akili mnemba, yani AI, kuharibu kizazi ambacho tunakiona. Hii sio sawa. Tulimuona Sandra akimfokea mzee Tano, tukasema inawezekana ni hasira na namna ambavyo mzee hajui kumjali mtoto, na mtoto akasema kuna wasaa baba nakosea, inapaswa sisi tuseme ili tumnyoshe, lakini John akasema umekosea, mambo yakawa hivyo. Sasa vipi kwa upande wa John, amekosea kumfokea mama yake au yupo sahihi? Tukianza na concept ya kwanza, unajua kuna kitu hapa kinakwenda kuharibika. Yaani ipo hivi, Semen ameshaona mzee Tano amekuja na mwanamke mpya kwa maana ya Naomi, na kumbuka Naomi na Semeni walishakutana wakashikiana viuno, wakafungiana na vibwebwe kabisa. Sasa amekuja nyumbani na rasmi atamtambulisha Amini Naomi kwa Semeni pamoja na wanafamilia aliyopo kama huyu ndiye chaguo langu. Sasa inakuja kwenye utata pale ambapo hatujui mzee Tano atakubali kusaini mkataba ambapo atamruhusu Semeni achukue share kwa 80% ili aondoke, alafu yeye abaki na 20% kwa maana kwamba ataishi na Naomi. Na vipi kuhusu familia ambayo atakuwa nayo, atawezaje kuilea pasipokuwa na mali? Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo licha kuwa kutoka kuna malumbano humu ndani, Semeni hatakuwa tayari mzee Tano kuweza kukaa na Naomi hapa nyumbani, lakini kuna uwezekano mkubwa mzee Tano akaondoka akaiacha familia pasipo kusaini mkataba wa talaka, akaondoka akaenda kuishi na Naomi sehemu tofauti ili kuepusha mgogoro wa humu ndani. Je, ndani mtaeleweka? Ni pabaya sana hapa. Yaani kwa namna ambavyo Naomi amechachuka. Ye. Naona vile Semeni akidondia pua kwa miba. Anyway, katika hii concept kuna mambo gani ya kuweza kujifunza? As nimesema nitakuwa nikianalyze na kukupatia fact ambazo zinapatikana kwenye jamii. Siku zote kwenye jamii tulizonazo ni baadhi ya tamaduni fulani na misemo ya wanaume nasema mwanamke akikusumbua dawa yake ni kumuongezea mwanamke mwingine. Sasa swali ni je, utakuwa unajenga matatizo ama unatatua matatizo? Hiki ndicho ambacho tunakiona kwa upande wa mzee Tano. Amemleta Naomi kama tuseme mpenzi wake ambaye anaelekea kumuoa, kwa sababu kwa mahusiano mpaka alipofika nadhani si kitu kibaya ambacho yeye amekiona kwa Naomi. Anaona kila kitu ni fair na ni fresh, kwa sababu ametoka kuumizwa, anataka kupoza nafsi. Swali ni je, kwenye jamii zetu tunajifunza nini katika haya maisha ambayo tunayaona? Watoto ndani wanazozana kuhusu mapenzi, baba ameumizwa na mke wake kwa sababu ya familia, anakuja kumleta mwanamke mwingine ingawa mke wake aliyemwacha amerudi na anahitaji share kwa 80% ili ipasue hii familia, na bado ndani yake kuna dukuduku la kukomba mali zote, kwa maana ya kwamba Semeni anataka kuzibeba mali zote ili ziwe upande wake, akiamini kwamba John upo wasaa atamoa Suzi na hatimaye atapata mkamwana wapate mjukuu. Je, hii inawezekaneje? Lazima tujifunze kwenye maisha, kwa sababu kuna watu, zipo ndoa kama hizi mtoto amekaa na mpenzi wake ndani, anakuja mzazi analeta mwanamke mwingine, yani imekuwa ni kama kawaida kwenye maisha leo. Kwa hiyo hii series kuna vitu inafundisha, tunapaswa kuwa navyo makini sana. Tukija kwenye concept ya pili, miongoni mwa watu ambao nimesema ni Zumbukuku, Zuzu, Buju, Zezeta ni Suzi, kwa sababu mama anapambana azipate mali zote kiganjani, na punde baada ya kuzipata, maana yake akiona John hana hatakuwa na msimamo na Suzi akamwoa Sandra. Nategemea mtatoa majibu amini kwamba je, is it possible wao kuoana kulingana na scenario ambayo nimewapatia ama it is impossible. So mara baada ya kuonekana kwamba mali zipo kiganjani mwake, sina hakika kama Suzi atakuwa na share kwa sababu hatakuwa ni member wa family. Nakumbuka mama John kwa maana ya Semeni hafahamu kwamba Sandra ana ujauzito wa John, na baba amemwambia Sandra aweze kutoa mimba. Kwa fakti zipi? Nafikiri atakuja kueleza scenario fulani, alafu mwisho wa siku Semeni ataamua, je, ni kweli hawa watoto wanapaswa kuoana au vipi? Yani sijui nyinyi mnafikiria vipi, kwa sababu majibu yote yapo kwenye ile concept ya kwanza. Je, wakioana hii ndoa ni sawa au sio sawa? Hapo tukipata jibu kile kitu kitakuwa sawa asobana. Yes. So akija kufahamu kwamba John alishampatia mimba Sandra na ana mtoto mle ndani, lazima furaha ya kuita mjukuu itakuja. Labda kwa sababu amesimama upande wa Suzi, anaweza kumwamuru John afanye kila kitu ili Sandra aweze kutoa mimba. Je, anaweza ama hawezi? Na John amekaza kwamba hatakubali mali za mzee Tano ziende upande wa Semeni. Ni patamu hapo. Acha nikwambie mziki mnene ambao unakuja hapo mbele. Tukija kwenye concept ya tatu, nafikiri fadhila ambazo mzee Tano kazifanya kwa John, Semeni hajaziona. Na kama John yupo upande wa mzee Tano kutetea mali, Semeni kwa namna yoyote pamoja na Suzi hawana uwezo wa kupingua ama wa kupandikiza namna yote ya upenyo wa kuweza kuzimiliki zile mali. Maana yake John anaweza kakaa na mzee kumpanga kwamba bana, hapa kuna kitu kinakwenda kufanyika, kuwa makini na Semeni, kuwa makini na Suzi, kwa sababu hawa ndio wanaweza kukuharibia maisha. Lakini kwa sababu mzee Tano hamwamini sana John, anaweza simsikiliza, alafu mwisho wa siku yanapokuja kutokea mapicha picha anakuja kukumbuka na kuanza kupiga ukunga, ui nakufa, hey, hey, badala ya kusikiliza ushauri ambao alikuwa amepewa au sabana. Yes, na katika hili tunajifunza kitu gani? By the way, nafikiri kuna wasaa tunapaswa kuangalia namna ambavyo mtu anaweza akakulea kama mtoto wake, na hata kama umempiga kwenye wakati mgumu ambao alikuwa akiupitia au wakati wa raha umempatia mateso, lakini akaamua kuwa na wewe. Mzee Tano amemwacha John akae pale licha ya kufahamu kwamba si mwanae, lakini hilo yeye kwa upande wa Semeni hajalitambua kama ni fadhila. Maana alikuwa na uwezo wa kumfukuza yeye Semeni pamoja na mtoto, lakini amemwacha akae naye pale, sio mjinga. Na kwa mara ya pili amekuja kumfukuza John baada ya kuonekana amekuja na dodoso za kumfukuza Suzi pale nyumbani, si ndio? Sasa John hata angetenda wema kwa sasa, sidhani kama mzee Tano anaweza akamsaidia. Nini hatima yao? Mambo ni magumu sana eh? Jifunze kitu hapo. Concept ya mwisho, Mzee Tano na Semeni hawajui uhalisia wa Suzi wa mambo ambayo yalitokea hapa nyumbani. Sasa pale ambapo polisi watakuja, halafu bahati nzuri Semeni awepo pale, Semeni awepo pale pamoja na Mzee Tano, halafu waambiwe ABC kuhusu kutekwa kwa Sandra pamoja na Win, then muhusika aonekane ni Suzi baada ya kumpatia video, ndipo atakapogundua kwamba he, kumbe Suzi alihusika katika kumtaka kumuua Sandra pamoja na Win. Na kumbuka Sandra ana mimba ya John na Semeni afahamu, na akijua, je, atakuwa tayari kumpatia share ya mali Suzi? Semeni ni mtu ambaye akija kufahamu hiki kitu, sidhani kama akili yake itaruhusu hayo mapicha picha. Na katika hili ubaya wa mtu, yani tunasema njia ya Mungu ni fupi. Suzi amekuwa karibu sana na mzee na amekuwa akimlaghai kwenye baadhi ya mambo ili aende sawa kwa mujibu wa madai ambayo Suzi anahitaji. Lakini kuna wasaa kwenye maisha ya kawaida, kuna watoto ambao wanatumia njia fulani kuwalaghai wazazi ili watimize mambo yao, halafu baadaye kikija kumramba anasema laiti ningejua nisingefanya vile. Yaani mtoto anaweza kumtapeli mzazi au kumtoa kafara mzazi kisa mali, alafu mwisho wa siku anakuja kudundia pua kwa mateso makali ambayo anayapata asiyosahaulika kwenye maisha yake. Mimi nafikiri kuna vitu ambavyo unajifunza zaidi kwenye maisha as ninapokuwa naichambua hii series. Of course una note vitu, jaribu kujifunza na kuelewa kile ambacho nakwambia. Kuna siku haya maisha yanaweza kuja kukutokea kwa kumbuka ukakumbuka kwamba Timothy alishawahi kusema sikuzingatia, lakini leo yamenikuta. Mimi nisiwe msemaji sana, uwanja ni wako. Box la comments lipo hapo, drop comment ili kila mtu aweze kujifunza kulingana na kile ambacho utaandika. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. I think so. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.